Hujaniambia mapema bwana.
Na unajua taarifa nzuri kwa watu kama nyinyi ile kwamba tunafanya surprise ninakuaga unyama sana. Kutokana kwamba gang kama gang tunajua mara nyingi tuwaga tunawasiliana. Sasa naona kwenye ni promise. Fanyie kitu fulani hivi big life.
Ile ashtuke.
Yeah, so unajua sisi familia sometimes amechenga homeboy.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa mashabiki ambao wanakusikiliza saa hizi hapa wanatamani kujua kuna jambo gani ambalo kubwa zaidi kwa mashabiki ambao wanakusikiliza.
Yeah. Shabiki wangu yani naweza kusema kwamba Zakma imeingia. Kwamba walikuwa wanasikia sana audio. Sasa kono lake Mondi sasa live.
amekuja na video Eh bana eh.
Yeah.
Kichupa ndo kile ambacho nimekiona.
Yeah.
Cha kosa langu.
Yeah.
Eh bana eh. Umeona mtoto mzuri mmoja mle ndani nikasema wow. Kono lake Mondi kweli bana kaamua bana. Yes. Sasa hivi tunaona upo na management nyingine bwana MC Sele. Wale wengine vipi? Ushawatupa kule tayari au?
Yeah, wanakuambia next level. Yeah. Sasa tuko level zingine.
Tupo level nyingine.
Yeah.
Watu kamate hata iweje.
Kwa sababu ukiwa unarudi sana nyuma sio vizuri. Sisi tupo kwa ajili ya kwenda mbele tu.
Okay.
Yeah. Muziki si unahitaji mabadiliko.
Muziki kweli unahitaji mabadiliko, muziki unataka tunasema zile wonders za ukweli, au sio bana eh?
Na ndio maana hata ulishtuka ukapiga makofi.
Nikasema kweli bana jamaa ameamua vitu kama hivyo. So sasa hivi umekuja na management kama hivi, umekuja kuitambulisha rasmi.
Yeah.
Tunatamani kujua management yako inaitwaje?
Aha. DP Media.
DP Media.
Yeah.
Ndio ambao wanakusimamia kwa sasa hivi.
Yeah, ikiongozwa na meneja mkubwa Doni.
Doni.
Manager.
Okay.
Yeah.
Eh bana, hatari sana. Sasa kama nilivyokuambia tunajaribu kukimbizana na muda kwenda spidi ili kuweza kuokoa kila mmoja apate. Sasa hapa issue iliyokuwepo, tuongelee kuhusiana na hiyo tarehe ya tukio lako, ni tarehe ngapi vile bro?
Aha. Ni tarehe 8 mwezi wa 6. Afrika.